Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo niko na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anafanya huduma za uimbaji, anaitwa Msema na ni mtu ambaye kwa sasa hivi ana track zake ambazo zinafanya vizuri sana huko YouTube, na nimeona nimtafute tupige naye interview mbili tatu ili umfahamu anakotoka na nini anachokifanya kwenye hii Injili. Mambo vipi mtumishi?
Safi, namshukuru Mungu ndugu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima sana.
Naona umepoa.
Nimepoa. Sio poa.
Utumishi na utukufu wa Mwenyezi Mungu naona uko ndani yako.
Mungu ni mwema ndugu yangu.
Au sio? Sawa, so rahisi kumkuta kijana lika yako akiwa ndani ya Mungu kwa maana ya kumtumikia Mungu kwa hicho kipaji ambacho Mungu amekupa, labda ungekuwa unafanya nyimbo za dunia na nini. Kwa nini wewe ukaamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa umri ulionao?
Okay. Ni kweli ndugu yangu, unajua haya mambo yani yanakujaga tu kulingana jinsi ambavyo ulivyokuja duniani. Mungu akisha kuumba kwa ajili ya kumtumikia lazima utamtumikia tu. Yeah.
Kwa ni Mungu.
Kwa hiyo ni Mungu tu amenichagua kati ya vijana wengi.
Au sio? Hiyo nimeipenda sana. Mtumishi anadai kwamba kati ya wale vijana wengi Mungu alimchagua na akaamua kumtumikia. Hapo hapo, ugumu gani unaupata kwenye kazi zako ama za Injili? Ugumu gani unapitia ukiwa kwenye hiyo age ulionayo?
Okay, ugumu ambao unaopitia kwenye hii huduma, niseme ni huduma. Ugumu ambao unaopitia kwenye huduma ni niseme tu hakuna ugumu wote ambao unaopitia, ila sema tu kuna mtihani baadhi ambayo huwa naipitia. Unaona, mtihani kama mitihani, unajua kwamba ukiwa kwenye game, kwa mfano kama game ile la nani la music, yani watu wengi sana huwa wanachukulia kama ile, wanakuona sijui kama mtu wa aina gani yani. Kwa hiyo ipo mitihani ambayo huwa tunakutana nayo pia kwa habari ya wenzetu wanawake ya. Yeah.
Anaona kama umepotea.
Yeah, mwanamke anapokuona unafanya mambo ya muziki kama hivi, yani anakuchukulia yani kama wewe si ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ni anakuwa na muda mwingi sana wa kuweza kukufikiria. Wakati mwingine yani inafika sehemu anaweza kajiaminisha ya kwamba unaweza ukawa pamoja naye katika kimahusiano na nini, lakini sasa waelewe ya kwamba wito na mambo ya mahusiano ni vitu viwili tofauti. Yeah, unapobezi kwenye game la muziki, ina maana mambo mengine unafanya nini? Unayapotezea.
Unayaacha kabisa.
Yeah. Unaona. Kwa hiyo ni mitihani ambayo tunaipata tu, labda ni hiyo ya wanawake na nini. Yeah, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea.
Kabisa. Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na imani. Wakatokea watu kama kina Zumaridi wakasema wameenda mbinguni. Wa Kenya kuna watu wanaambia bana au usile funga mpaka ufe ndo kaonane na Yesu na nini. Mambo yamekuwa mengi. Wewe kwenye hili ukiona hali ya hivyo inatokea kiimani, una nini cha kuzungumza?
Mimi nikiona hali kama hii inatokea kwa habari ya mambo ya imani, nasema tu ya kwamba Yesu ilifika sehemu akamwambia watu ya kwamba watu wanapotea kwa sababu hawajui nini? Hawajui maandiko. Unaona? Kwa mfano kama unafahamu maandiko jinsi ambavyo Mungu alizungumza, huwezi kufanya kitu kama hicho. Unaona? Kwanza ninaona yani kweli yani tu kiufupi wamepotea yani kiujinga sana. Kwa mfano kama wale wa Kenya, nilisikia ile nani habari ya Kenya ile nikasema da, watu wanapotea kwa kukosa nini? Kwa kukosa kulijua neno na wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa huu ni kupotoshwa.
Ni kupotoshwa. Unajua, na ni sehemu moja kubwa sana ambayo watu wameshapotea. Kwa sababu Mungu anasema siku za mwisho kila mmoja atamtambua ya kwa kwamba ni Mungu, anasema si mkubwa na wala si mdogo. Unaona? Sasa wakati kama huu, yani tuna neema moja kubwa sana ya kuweza kumtafuta Mungu kupitia neno lake. Unaona? Wewe mwenyewe au mtu yoyote ama mimi mwenyewe ninayo nafasi ya kuweza kuchukua Biblia nikajisomea nikapata kutambua yeyote ambayo yanayoendelea, nini natakiwa nifanye, nini natakiwa nisifanye, nini nisifanye. Hasa watu mara nyingi sana wapo busy na kusoma nini? Wapo busy sana na hiyo Biblia kuisoma. Kwa hiyo wanapokuwa busy ndo yanakuja kutokea haya. Watu ambao wanajifunza hiyo Biblia wanapata namna ya kuweza kudanganya watu kupitia neno la Mungu hilo hilo. Mtu anadanganywa.
Mwisho wa siku anajikuta anapotea kama hivyo, ndo wenzetu wameshakufa kwa
Kukosa maarifa.
kukosa maarifa ya.
Safi sana. Turudi kwenye nyimbo zako, kwenye huduma ambayo umekuwa ukiitoa kila siku makanisani na makanisa tofauti tofauti na kanisa unalosali. Una track ngapi? Kuna mtazamaji wetu anataka kulijua hilo, na zinaitwaje pia? Ngoma ngapi ambazo unazo?
Okay, ngoma ambazo nimefanya, nina ngoma nyingi ambazo nimeshafanya. Lakini sema ngoma ambazo zipo mtandaoni YouTube, kuna ngoma kama mbili hivi. Kuna ngoma ya kwanza ipo inaitwa Yesu anakuita uliye na mizigo, ndio wimbo wa kwanza kabisa ambao nilifanya. Upo katika mfumo wa audio. Lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Nimeuona Mkono wa Mungu, Face to Face. Yes, nimeifanya kwa style ya gospel hip hop.
Hem tupe kidogo gospel hip hop kidogo, tuchanie kidogo.
Okay. Yeah. Mungu Baba wa baraka, ulimbariki hadi mpaka na Isaka na Sara ulimfurahisha hadi mpaka akacheka. Baba, upendo wako ni ule ule watoka kipindi kile hadi mpaka leo hii bado ni ule ule. Jana ulimpenda Sara, leo umenipenda mi. Mentoa mbali sana kwenye maisha dunia, meniacha niwe hai ile sauti nipaza mi iwafikie Kongo, Burundi na Rwanda, Kenya na Uganda mpaka kule Marekani. Mado akishasikia waseme huyu ni nani? Mado akishasikia waseme huyu ni Bwana. Yes.
Safi sana, una uwezo na hauonekani kama ni huni labda crap na nini kanisani, wanaichukuliaje?
Okay. Okay, sawa.
Wanaichukuliaje kanisani unakokuwa unaenda kutoa huduma?
Tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi kiukweli, kwa sababu unajua zamani huu muziki wa Injili ulikuwa bado hauna mapana. Yaani ulikuwa
Umeshikiliwa sehemu moja.
umeshikiliwa sehemu moja. Na kwa sasa hivi tu jinsi ambavyo tunavyofanya muziki wa Injili, tunafanya muziki wa Injili kulingana na dunia jinsi na inavyotaka ya.
Unavyotaka.
Ukisema kwamba ubezi katika sehemu ambayo inatakiwa kuwepo kwa mtazamo wa kinani wa kiinjili, utabaki unajisikiliza wewe mwenyewe na hakuna mtu ambaye atakayeweza kunani, labda wazee ambao walikuwaga wamekuwa wakati ule.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi muziki wa Injili tunaofanya kwa mapana kulingana na watu jinsi ambavyo wanavyoenenda, unaona. Kwa mfano zamani nilipokuwa naanza muziki wa nani wa gospel hip hop, zipo sehemu ambazo kweli bado mpaka leo wapo wazee wakisikia unafanya vitu kama hivyo wanakwambia huyu muuni, huyu muuni hana chochote, unaona.
Wanaona
Lakini ukimkuta mchungaji ambaye anauelewa wa upana ya kwamba sasa hivi tuko wapi, tunaenda wapi, dunia ipoje, anachukulia kitu kipo nani vizuri.
Nzuri.
Yeah.
Safi sana. Tumalize na najua sisi tutakuwa washikaji, tutakuwa tunapiga story mara kwa mara ukiachia nyimbo mpya. Kuna mtu anataka kujua kwamba sasa hivi je, wategemee nini kutoka kwako? Kuna labda nyimbo mpya inakuja, ujio mpya baada ya hizo mbili. Hem, tuambie.
Okay, labda niseme tu hivi kwamba ni kweli, yani nimejipanga mzee, nataka nipambane. Kwanza moja kwa moja kabisa, tukiachana na hizo kazi mbili ambazo nimezungumza zipo YouTube, kuna kazi zipo jikoni kama mbili. Kati ya mbili hizo moja imeshashuka jikoni, lakini inaitwa yani ni kwa neema.
Kwa neema.
Yeah. Nimezungumza kwamba yani kweli uwepo wangu hapa duniani, yani ninaishi kwa neema, sio kwa nguvu, sio kwa akili na wala sio kwa nini, sio kwa namna yoyote ile, ila isipokuwa ni kwa neema ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa neema ya Mungu. Lakini pia kuna kazi moja ambayo ipo jikoni inaitwa Maombi. Yeah, nayo tu watu wategemee, wataiona mtandaoni vizuri.
Muda si mrefu.
Yeah.
Safi sana. Kuna mtu anataka kujua kwamba mtandaoni unapatikanaje, jina gani unatumia hivyo.
Okay. Mtandaoni ukija YouTube unanipata kwa jina la Msema Online TV, unanipata hapo.
Facebook labda.
Facebook napo ukija kwa jina la Msema Kweli Mahona. Msema Kweli Mahona. Ndugu mtazamaji unayenitazama hapa, FB andika Msema Kweli Mahona.
Instagram pia labda upo.
Instagram nilikuwa nimefungua akaunti yangu muda sana, lakini sasa kulingana na mambo kidogo nikawa nimeinani.
Kwa sunu narudi lakini huko.
Lazima nirudi.
Au sio? Kitu kikubwa sana. Tuache na ujumbe kwa vijana ambao wako mtaani, wamekata tamaa na nini, una nini cha kuambia cha mwisho tumalize?
Okay, ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kunitazama, ya mimi sina maneno mengi sana ya kuweza kuzungumza, ila tu ni neno moja ambalo Bwana Yesu alisema. Akasema, njoni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitapumzisha. Ninajua kwamba tunapokuwepo hapa duniani ya mizigo ipo, na mizigo ambayo aliyokuwa anaizungumzia Bwana Yesu si ile ambayo tunaiona kwa macho ya nini? Kwa macho ya nyama, ya kuwa kwamba huu ni mzigo. Kuna mizigo ambayo tayari yani ipo katika ulimwengu fulani hivi wa roho, kiasi kwamba ikisha mwelemea mtu, mpumzishaji ni mmoja tu ambaye anahitajika, ni Bwana Yesu peke yake. Lakini pia licha ya mizigo tu, licha ya kumwendea tu Yesu kwa ajili ya mizigo, lakini pia ni jukumu letu vijana wa baba na watu wote pia kumkimbilia Yesu, kwa sababu alikuja kwa ajili ya kuokoa nani? Kuokoa mwanadamu. Kwa hiyo ni jambo moja la neema sana, ndugu mtazamaji unayenitazama mahali hapa, kuendelea kumkimbilia Bwana Yesu ili maisha yetu yaendelee kuwa salama. Dunia hii ni chafu sana, yani tunavyoiona, tunaona kama amani, lakini sio amani.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mimi wito wangu mkuu sana kwa ndugu ambaye unanitazama, ninakusihi tu kimbia kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu kuna uzima, kuna amani na kuna kila kitu pia.
Mimi nikushukuru sana.
Yes.
Nadhani tutazidi kuwasiliana na mambo mengine yataenda sawa.
Okay, basi haina shida bro.
Asante kwa muda wako.
Asante kaka.
Safi sana. Yes, mimi naitwa Mr. Mapromo. Nadhani tumemaliza exclusive interview ambayo tulikuwa tunapiga na ndugu yetu hapa. Najua amekwambia vitu vingi sana. Kikubwa we nenda kamsapoti kila anachokifanya ili siku moja na afikie malengo kule anakokuhitaji. Mpaka wasaa mwingine, bye bye.